Listening to you, ruler of the glorious Forest Empire.
I ask you to bring me Tunu. I want to talk to him in depth. The dominion of Gembe is in danger.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Kulikoni? Mbona unakuja mbio mbio?
Wanahimaya wote wa Gembe wamebadilishwa kuwa miti isipokuwa mimi tu. Hata mume wangu amebadilishwa pia.
Basi sawa.
Kulikoni?
Kile kinachosemwa ni kweli. Hata huyu ni mmoja wao. Kwa hiyo naomba uende ukamuunganisha na wenzake, wote wataishi hapa.
Sawa, twende.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Safari yako bado haijaanza kikamilifu.
Kuna nini?
Ujumbe umefika.
Kutoka wapi?
Kutoka kwa Malkia wa msitu. Yeye ndiye chanzo cha mwanga unaobaki giza linapoongezeka.
Anaitaka kwa nini?
Kwa sababu anakujua wewe ni nani na anajua kinachokuja.
Ni kuhusu kila jitu.
Hatari zaidi ya hilo, nguvu imeamka, hata Ntiba hakuweza kuizuia.
Nifanye nini?
Nenda ndani ya msitu wa kina, utapata njia itakayokuongoza kwake. Lakini kuwa makini, si kila mwanga ni salama na si kila giza ni adui.
Sasa nitaenda.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Lugodisha, hali ya himaya imefikia wapi kwa sasa?
Rahma, himaya ya Gembe ipo kwenye matatizo makubwa sana kuliko wanavyodhani.
Kwa sababu ya Tunu.
Si yeye peke yake, lakini yeye ndio kiini cha kila kitu kinachotokea.
Unataka nifanye nini?
Kuanzia sasa unapaswa kuwa karibu sana na Tunu.
Ni karibu kiasi gani?
Unatakiwa kuwa karibu naye sana kwa kiasi kwamba unatakiwa kujua kila hatua anayochukua.
Kwani unaogopa atapotea?
Sio kupotea tu. Kinachoniogopesha, anaweza kuchukuliwa na nguvu ambazo hatuwezi kuzizuia.
Na kama tayari amechaguliwa?
Basi jukumu letu litakuwa ni moja tu.
Lipi?
Kumlinda kabla hajabadilishwa na kile kilichomuita.
Na je, kama hataki kulindwa?
Basi tutamlinda hata bila ridhaa yake.
Sawa, nitaanza kumfuatilia kwa karibu.
Hiyo ndio njia pekee kwa sasa. Mwanga wa taa utatetemeka gizani kama kivuli cha jambo kubwa linalokaribia himaya ya Gembe.
Susan, hivi unadhani kweli Tunu ataweza kukabiliana na hiki kinachoendelea?
Hata mimi kila kukicha najiuliza swali hilo hilo, lakini sipati majibu.
Lakini kwa uelewa wangu mimi sidhani kama ataweza.
Labda.
Haya sawa, ngoja tuone.
Kikubwa ni uzima. Haya mambo mengine yanapita tu.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Wewe tena, kila unapokuja najua kuna jambo kubwa linakuja nyuma yake.
Safari hii ni tofauti. Tunu anahitajika msituni. Ungemsaidia zaidi. Hilo ndilo jaribio la baba.
Kwa nini?
Sio kila kitu kinaweza kuelezwa kabla ya wakati wake. Ndio maana nimeleta hii. Hakuna muziki, hakuna mwendo wa kamera, hakuna uchawi. That's why I came, and don't be surprised if he disappears.
Kapongo, vipi? Mbona tunaitana vichochoroni? Shida nini?
Njo sina muda wa masiala. Njo nimekuita huku pembeni, nina jambo muhimu la kuzungumza.
Inaonekana kuna jambo zito.
Kwa macho yangu ya nyama haya, njo nimemuona Tunu.
Na alikuwa anafanya nini huko?
Njo hakuwa peke yake.
Alikuwa na nani?
Njo Tunu alikabuka na nzungu. Njo si nzungu tu wa kawaida ulikanjua wewe, nzungu ni nzee wa nsitu.
Imayani, mchana huu una uhakika na unachokisema?
Njo nilikaona kwa macho yangu haya ya damu na nyama, walikaongea mambo mazito.
Mambo gani?
Njo alinitajia Malkia wa Nuru.
Hii inaanza kunuka hatari.
Njo maana nilikaenda kwa Lugodisha sasa hivi mimi.
Kuwaambia nini?
Njo huenda mtoto huyo akaondoka bila wao kujua.
Hiyo taarifa si ndogo, na si kila mtu anapaswa kuijua.
Hapo ulikamaanisha nini wewe hapo?
Hawezi kubadilisha mambo mengi.
Mzee wa ajabu. Nilikaisi mimi huyo mzee wa nsitu huyo. Njo walikaongea mambo mazito kuhusu nsitu. Kuna mtu anaitwa Malkia wa Nuru, na hii si kawaida.
Ukimfikia Lugodisha, mwambie vizuri.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Kapongo, kuna nini tena?
Njo nimeona kitu, yani si cha kawaida. Ah, hatari kweli yani.
Umeanza tena na hadithi zako. Mchana huu na jua kali hili.
Yani hapana. Safari hii njo kweli kabisa ya. Njo nilikuwa msituni. Njo ghafla nikamuona Tunu kwa macho yangu ya nyama, nilikasema kila siku.
Tunu ana nini?
Njo cha ajabu hakuwa peke yake.
Alikuwa na nani?
Njo kilinichanganya mimi, mtoto alikuwa na nzungu yule.
Mzungu? Mzungu gani tena?
Shida nzungu si wa kawaida. Nzungu yule ni mzee, lakini njo macho yake yalikaona kila kitu. Hatari kweli yani. Ah!
Walikuwa wanafanya nini?
Njo walikuwa wanaongea. Nilisikia kwa masikio yangu mawili haya. Alikamwambia Tunu anahitajika msituni.
Nani?
Njo sijui, lakini haikuishia hapo.
Hiyo ni kawaida tu.
Njo alinitaja mtu mwingine. Njo alikanitaja Malkia wa Nuru. Njo nilikaa mimi kama yule mzee wa msitu.
Na huyo mzee una uhakika ni nani?
Susan, Tunu alikaingia kwenye vitu hatari sana.
Kama ni yeye, basi mambo ni makubwa kuliko tulivyodhani.
Sasa hapa sijui tufanye nini hapa.
Au labda ndiye anayeenda kukabiliana nacho. Kwa sasa tutaangalia.
Ah! Yaani hapo nilikachanganyikiwa mimi.
Ila tukichelewa tunaweza tukampoteza kabisa.
Hatari kweli yani. Ah!
Baba,
Umerudi?
kuna kitu kinatokea.
Ninajua.
Unajua?
Ndiyo mwanangu.
Basi nieleze.
Kwa nini msitu unaniita?
Sio msitu tu unaokuita, ni kile kilichopo ndani yako.
Unamaanisha nini?
Unajua kama una nguvu ndani yako? Na nguvu hiyo ina mahusiano na huu msitu, kwa sababu sehemu ya wewe ipo huko.
Ndiyo maana nikiwa hapa nahisi kama nipo msituni. Kwa nini inaanza kuniita?
Kwa sababu muda umefika.
Na nikifuata huo wito
bado hautakuwa yule yule.
Na nisipoufuata?
Uchaguzi upo, lakini kuna njia ambazo mtu huzaliwa ili azifuate.
Hivyo sina uchaguzi. Utaniruhusu?
Hapana, sitakuzuia. Ila kumbuka, nitakuwa nikikusubiri urudi.
Nitarudi.
Nakuruhusu nenda, ili ukafahamu kwamba wewe ni nani.
Na nitajua pia.
Katika giza la msitu wa hofu, vililia roho za waliopotea. Himaya.